Karibu watu wa shuhuda, karibu. Huyu si alikuja mtoto amefia tumboni.
Amen.
Ah, weka makofi. Nipe na soda ninywe.
Amen.
Mama endelea, mimi nashushia maneno na soda.
Bwana apewe sifa. Jamani, najua wengi wanatukumbuka na baadhi hawatujui kabisa.
Amen.
Mimi naitwa Ana. Huyu mwanangu mtoto wa kaka yangu anaitwa Grace. Sisi ni wenyeji wa Shinyanga, lakini mimi maisha nakaa Dodoma. Mwezi wa 4 wa 3, kumbukumbu inanipa, nilitoroka hospitali Sinza, nikamleta binti yangu hapa na mipira, alikuwa mjamzito. Hospitali waliniambia mimba imeharibika, wanataka kumsafisha. Lakini nilikutana mtu wa Mungu pale hospitali, mama akanipa ushauri, akanielekeza nije hapa. Kipindi hiko yule mama alikuja kumwona mgonjwa wake ana saratani ya mguu. Haya yote tisa, kwanza kabla sijamaliza, yule mama bahati mbaya akapata ajali juzi, amefariki, tumuombee jamani. Ambaye huyo mama ndio alionielekeza hapa. Sasa nabii tulipokuja alitabiria mimba haijaharibika na hawatamfanyia kumsafisha huyu mzima. Tukaenda kumpima hospitali ya hapa, tulitoka hapa hapa kanisani na tukapewa majibu ya daktari, mimba iko salama, na alitabiri atajifungua mwezi wa 6. Mwezi wa 6 akajifungua tarehe 24.
Weka makofi tena.
Nilipomaliza mkutuona, tulisafiri tulienda Shinyanga, nilipeleka huyu binti. Kwa kweli nilikaa kidogo, nikarudi Dodoma. Alipojifungua nikaenda Shinyanga nikamhudumia. Tumerudi hapa Ijumaa. Lakini kabla sijaondoka nikasema lazima niende kanisani nikatoe ushuhuda.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo binti yangu, mtoto wa kakaangu, ana mtoto wa kike na alitabiri atajifungua mtoto wa kike kweli.
Wachawi hawapigi makofi.
Na kushauri uliokaa kwenye kiti, una mgonjwa yuko Muhimbili, kamlete kanisani kwa tetemeko. Una mgonjwa yuko nyumbani unamchelewesha, mlete aje apone.
Amen.
Mwanangu huyu atatoa ushuhuda mwenyewe.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani furaha yangu sijui hata nielezeje.
Eleza hapo hapo.
Nimeteseka sana kutafuta mtoto, nusu niachike kwenye ndoa yangu.
Ndio.
Lakini nashukuru Baba kwa sababu ulimuokoa mwanangu. Nimebeba mimba mbili zote zilishaharibika na nahisi nishawaambia. Lakini hii ya tatu Baba amenitendea mpaka nimempata mtoto.
Kuja hapa hali ni mbaya, wanatakiwa waende watoe mtoto tumboni. Wamemwambia mtoto ameshafia huko tumboni, lakini imani ya huyu mama aliamua kumtorosha hospitalini na kumleta hapa. Na mimi nikawaambia imani hiyo hiyo ndiyo itakayomsaidia mtoto wako. Nikamwombea mama huyu na nikawaambia ndani ya tumbo Mtoto tayari ameshakuwa mzima, ila kwa kuwa kwa macho ya kibinadamu huwezi kuona, nikamwambia wampeleke wapi? Waende waangalie. Walipoenda wakarudisha majibu mpaka umri wa mimba. Mimi sijuagi hivyo vitu. Na mimi nikawaambia mtoto aliyopo na mwezi wa kujifungua, na leo mtoto huyu hapa. Makofi kwa Mungu. Unajisikiaje sasa hivi ulivyopakata mtoto?
Na furaha kubwa sana. Yaani hata sitaki mwanangu alie hata kidogo.
Hutaki alie hata kidogo. Sema amen.
Amen.
Sema amina kubwa tena.
Amen.
Wapendwa, mwaminini Mungu sana. Mpendeni Mungu sana.
Amen.
Umenielewa vizuri? Sasa wewe unayeendelea kwenda kwa waganga, shauri yako. Nenda, wakati wewe unaenda unapishana na waganga wenzako na wenyewe wanakuja kusalenda hapo wanamtaka Mungu. Yaani unaenda kumtafuta kwenye kilinge, mwenzako amebeba mizigo yake analeta hapa. Uliza waganga wangapi tushachoma mikoba? Haina hata idadi hapo.
Wengi sana.
Mingi tumeshachoma hapo. Wengine wanaogopa kufa, maana wateja waliowaroga wameshakimbilia hapa. Wanajua akitamka neno tu yeye kule maisha hamna. Kwa anaona hapa jambo la msingi ni kujisalimisha. Neema ya Mungu iwe juu yenu. Mungu awabariki. Anaitwa nani?
Baba, nilisema utampa jina, mpaka leo hana jina.
Wacha wewe. Kwani unanishangaa? Ni kazi yako kutoa jina?
Hapana, sio kazi yetu.
Ninamwombea mtoto huyu, neema ya Mungu imlinde kwa damu ya Yesu Kristo, ukakue katika kimo na hekima, ukimpendeza Mungu na wanadamu wote, katika jina la Yesu, amen. Kaa pale dakika chache, nitakupa jibu la mtoto.